Mtanzania unaona uhitaji wake kwenye jezi ya national team, na mpaka sasa hivi sokoni jezi ya national team iko inafaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu inawaridhisha wao kuvaa jezi. Young Africans miaka 4 mfululizo au mtawalia, tunashinda makombe ya ndani, tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye mechi zetu za dabi za mtani wetu tunamnyuka pale ipasavyo. Na hata ukiangalia squad yetu ya sasa hivi, ukiangalia na squad ya Makolo, utagundua tu kwamba yani Makolo bado wanafungwa hata mara 6, mara 7, mara 8 na mara 9. Kama tutakufanikiwa kukutana nao msimu huu mara 4, tunao uwezo wa kuwafunga mara zote 4. Bado timu hawana. Kama mnawaangalia kwenye pre-season yao huko wanafungwa na Waarabu wa mchongo, wa madereva taxi. Wale watu yani hatuwezi kukutana nao sasa hivi ukasema wale wana uwezo wa kuifunga Yanga.
Wamesajili lakini
Shekhe, hao waliowasajili. Kuna mchezaji gani kakosekana kule Misri wa maana ukimwondoa Yusuf Kagoma na Shomari Kapombe?
sababu wanacheza tu mechi za kawaida, yani sio za kimashindano.
Narudia tena, kwenye kikosi cha Makolo mchezaji gani wa maana ambaye amekuja kuongeza kitu ukasema huyu ana uwezo wa kuongeza kitu kwa Makolo akasababisha kuwafunga Yanga? Maana kilichobaki kwa Simba ni kuifunga Yanga. Ligi si imemalizika? Simba kafungwa michezo mingapi
Minne, mitatu yote waliokutana minne wote.
kwenye ligi?
Miwili.
Kakosa ubingwa, akafungwa mechi ngapi? Kafungwa mechi 2.
Mbili.
Kafungwa na nani? Nje ndani. Kwa hiyo ili Simba hajafanya mapinduzi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima mfunge Yanga. Anamfunga Yanga kaongeza nani na Yanga kaongeza nani? Tukianza kusimamia hapo, utaanza na hili. Simba kwenye usajili wao mpaka sasa hivi ukiwauliza, kuna mchezaji anayemzidi quality Elie Mpanzu kwenye timu yao? Yaani wala hata usiende nje ya timu yao, kwenye timu ya Simba tu peke yake. Ichunguzeni Simba vizuri, wamewasajili watu. Huyo leo Maema, sima Maema huyo. Huyo Mama Ema na Elie Mpanzu, nani ana quality kubwa?
Maema na Mpanzu.
Yani Maema na huyo Mama Ema huyo walomsajili na Mpanzu, nani anamzidi quality Mpanzu?
Sasa hapo bado hajacheza ligi ya Bongo.
Shekhe, Mama Ema tumemuona laini laini laini, yani laini, mchezaji laini. Ligi ya Bongo watu wanakwatua kweli kweli. Ligi ya Bongo kama mnafuatilia ligi kuu Tanzania bara, ukicheza na Prison ujue unacheza na jeshi. Ukicheza na Singida ujue unacheza na timu yenye quality kubwa. Ukienda ukicheza sijui na Pamba unacheza na timu yenye quality. Yule Mama Ema kwa jinsi mpira anaocheza yeye, mimi niliouona kwenye chani hivi, mchezaji anacheza mikono kaeka hivi.
Kwa mimi naweza kuwasaidia.
Shekhe, Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji mwenye quality ya Mpanzu.
Jonathan Sowah.
Huyo ndio mchezaji wa ovyo kwa kutokea. Shekhe, mchezaji atakupa magoli kwenye mechi 3 4. Huyo unamsema wewe Jonathan Sowah, si Jonathan Sowah. Atakupa mechi 3 4. Hivi mnajua kama ngao ya jamii achezi? Ndio faida ya kuwa na yule Jonathan Sowah.
Faida tena.
Achezi ngao ya jamii. Simba wanataka kukwepa hiyo mechi ya ngao, hawahitaki hata kusikia. Na hii nawapa. Na nawaambia TFF, yani tuongee mapema kabisa tuelewane. TFF mmeshatoa tamko la mechi ya ngao ya hisani ni tarehe 16. Tarehe 16. Simba wanataka kuikimbia mechi kwa kigezo cha mechi ya kimataifa, kati si yenyewe tunayo hiyo mechi. Na tulikubaliana msimu huu. Mimi nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Simba. Hizi Simba Day, Yanga Day, kama ratiba imetubana na mashindano ya chani, tuziweke pembeni, twende tukacheze mechi ya ngao ya hisani. Simba wakajifanya vielele, wakatanguliza mechi tarehe 10 ya kilele cha Simba Day. Na sisi kiume mechi ya ngao ya mechi yetu ya wiki ya mwananchi ni tarehe 12. Zinabaki siku 4 kukutana kwenye dabi ya Kariakoo kwenye mechi ya ngao ya jamii. Ndugu zetu wanataka kutengeneza mazingira ya kukimbia. Taarifa tunazo. Hii mechi hakimbii mtu, mechi ipo pale pale na itapigika tu.
Yaani wakimbia wasije uwanjani kabisa.
Wanataka wanaomba kusogezwa mbele mechi ya ngao ya hisani. Unasogeza mbele, unaenda kucheza lini? Alafu Simba kapangwa na timu gani mpaka aanze kusogeza mechi mbele? Lengo ni nini? Lengo ni kumuogopa Yanga.
Yanga tayari kakamilika shekhe. Mimi nimekuuliza, umeiona Yanga?
Nimeiona.
Wala haihitaji stori ndefu. Kasajiliwa Mamadou Doumbia. Umemwona Mohamed Doumbia?
Nimemwona.
Umemwona vizuri? Yaani yule Mohamed Doumbia, ile ni new quality kwenye Young Africa. New quality. Staili mpya, akili mpya imekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini kama unaizungumzia Simba ambayo hujaiona pia.
Umeelewa? Sheikh, mimi Simba ishaiona bwana, wamefungwa 4 juzi. Unataka niwaoneje sasa?
Hawajaonyesha. Hawajaonyesha.
Na walishinda mchezo mmoja.
Wamekula chuma 4, yani mpaka timu inaruhusu 4 na goli, golini Kamara yupo. Mabeki wao waliowasajili wapya wamo. Wamekula lungu 4. Wewe unataka mimi nani nimuone nani?
Ila kuna mchezo wameshinda kwa goli moja.
Sasa yeye mwenyewe kashinda 1-0. Alafu yeye kapigwa 4. Timu ikisharuhusu magoli na maana ikija kwenye ligi huku kuruhusu magoli kitu cha kawaida. Nimekwambia kwenye timu ya Simba kama ni usajili mpya amefanya basi ni Mpanzu. Kama ni usajili mpya amefanya ni Elie Mpanzu. Lakini sijamuona mchezaji mwingine wa Simba aliongezeka. Huyo Bajabaja, huyo nini anaitwa Bajabaja, Bajabaja nini?
Bajaber, Bajaber. Bajaber.
Huyo Baja. Huyo Baja yani nikimwangalia Awesu Awesu. Nikimwangalia Awesu Awesu na huyo Bajabaja. Awesu Awesu bado ana quality kubwa kuliko Bajabaja. Usofti ni ule ule, kudansi kujifanya anapiga vipasi vitamu ndo ule ule. Lakini sio mchezaji wa mechi kubwa, sio mchezaji wa maamuzi, ni mchezaji wa kawaida.
Ila amemsajili Kante.
Anaweza kwa raha na KMC akawakera na Prison. Huyo Bajabaja ni Awesu Awesu tu. Yaani sioni tofauti tena, inawezekana Awesu Awesu akawa na quality kubwa kuliko huyo Bajabaja. Hilo nakwambia mimi.
Wewe haoni Simba alichoongeza kwenye CDK?
Shekhe Jeiruti, nikupe habari usichokijua. Mzigo utakaotoka kesho wa Young Africans ni mzigo wa heshima. Kwanza hilo unatakiwa ujue. Ni mzigo wa heshima kwa sababu tulisha seti standard. Standard yetu kwenye swala la quality ya jezi tulisha seti tangu miaka 4 nyuma. Ukiangalia jezi yenye mstari hapa Yanga quality kubwa, Simba ovyo. Ukienda jezi iliyofuatia ikaja jezi ya Mzee Mpili ya watu watu, ikaja jezi yenye ramani ya Afrika, imekuja jezi ya msimu uliomalizika, na jezi hii ambayo itaenda kuzinduliwa kesho ni jezi ya heshima. Kama kuna mwana Yanga ataikosa, kwanza utakuwa umekosa kuvaa jezi ambayo itakupa wewe kutunisha kifua mbele kwamba timu yangu iko vizuri. Si unanielewa? Yanga mmeiona imeenda kucheza Kigali, Rwanda. Goli tumejifunga wenyewe la kwanza na tukatengeneza magoli mengine tukashinda mechi. Si umenielewa? Hiyo ndio Yanga. Hiyo ndio Yanga, New Young Africans. Na pale tunacheza hatuna Dickson Job team captain, hatuna Ibrahim Bacca, hatuna Zimbwe Junior. Mmeiona Yanga hiyo. Haina Mudathiri Yahya Abasi, haina Clement Mzize, top 5 quality player tegemezi hawakuwemo. Kumbuka Simba kwenye Simba yao wanakula lungu 4, mchezaji aliyomkosa ni Yusufu Kagoma.
Na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe babu, shughuli ishaisha yo. Hata ukimweka kwenye timu saizi maji ya jioni watu wanapita tu. Utanielewa tu. Wewe huwezi ukanielewa leo. Utanielewa tarehe 16 ninachokwambia. Yaani kwa Shomari Kapombe kule upepo tu. Nya nya nya. Tunaenda kuweka magoli. Nya nya nya. Pacome Zouzoua atatokea kule kule. Msimtangulizie pale tuondoke.
Wameshusha midio lakini za mpira kuna Kante wamemuongeza pale ambaye anasema ni bora kuliko Conte, walioingiza tu Chaka kwa Conte.
Sasa Wanasimba ambao mnakaa mnasubiri kudanganywa kwa maelezo. Mchezaji azungumzwi mdomoni, mchezaji anazungumza kwenye pichi. Huyo Kante mnaodanganywa, huyo Kante mnaodanganywa, wana Simba, mtakuja kumpiga mtu makofi. Namuona naona kila dalili ya msemaji wa Madunduka akipigwa makofi.
Kwa nini?
Anawalaghai. Hamna mchezaji pale. Hamna mchezaji kabisa. Huyo Kante kama kuna mchezaji ana stack, unajua stack?
Yaani unampa mpira kwenye kucontrol inabidi atulize hata mara tatu.
Wewe ulimuona wapi Godi Yanga?
Sasa mimi sinafuatilia ligi barani Afrika, Sheikh. Mimi ligi ya Afrika ni ligi yangu. Hakuna mchezaji ambaye simtambui barani Afrika. Wachezaji wengi barani Afrika nawatambua. Na wachezaji wenye quality kubwa Afrika hii hakuna mtu asiyemtambua. Wewe unatajua mchezaji hata umjui katokea wapi. Lakini ukienda kufuatilia ligi yake kamaliza yeye timu nafasi ya 6. Sasa wewe unamleta kwenye ligi namba 5 kwa ubora, namba 4 tena, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unaenda kutuletea mchezaji timu yake imeshika nafasi ya 6 kwenye ligi namba 21. Ligi namba 1 barani Afrika. Kanti ligi aliyotoka ligi namba 21 barani Afrika.
Kante katoka ligi ya Tunisia.
Shehe, nimekupa mimi. Usichanganye majina. Kuna Kante na Barakonte.
Kwa taarifa tulizokuwa nazo Kante ametoka ligi ya Tunisia.
We taarifa hizo kakugea nani sasa? Msemaji wa Madunduka ndo alokupa. Ulitaka waambiaje wana Simba? Wale pale sasa hivi hata wakiletewa Kingwendu. Kingwendu ngwendulile. Au wakiletewa Nanga. Nanga huyu mchekeshaji. Simba sasa hivi Ahmed Ally akamwambia bwana huyu nimemtoa Uturuki. Fenerbahce. Wana Simba wanashangilia. Msemaji kasema. Msemaji kasema. Lakini ni kweli Nanga anaweza kuubonda? Ni kweli Kingwendu anaweza kuubonda? Simba ukiwaletea mchezaji mithili ya Dakota de la Vida. Unaona muonekano wa Dakota de la Vida. The King. Ukimpeleka Msimbazi ukamwona wana Simba huyu mchezaji katambulishwa kavaa jezi ya Simba. Kwa muonekano wa Dakota anaonekana ni bonge moja la player, wanashangilia wana Simba. Wamezoea kudanganywa. Mchezaji anaonekana uwanjani ndo anasajiliwa. Musa Balakonte kaonekana. Mohamed Doumbia akacheza mpaka Czech Republic. Premier League na wazungu. Level ya kwanza ya mpira wa dunia ni Ulaya. Mnaijua Czech nyinyi? Amedaka apita Czech. Mnaijua Czech Republic? Mohamed Doumbia akacheza ligi ya Czech. Inawezekana nyinyi mchunguzi sio amjui. Mohamed Doumbia akacheza mpira barani Ulaya kwenye kiwango kikubwa. Anakuja kuuza jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga inauzwa na wachezaji quality. Haitauzwa kavaa sijui dada gani, sijui mshangazi gani, sijui kavaa nani. Kesho inazinduliwa jezi ya mpira, jezi yenye viwango vikubwa, lakini jezi yenye thamani. Thamani gani? Inatokana na kikosi tulicho nacho. Lazima muelewe, timu kama haifanyi vizuri, kuuza jezi ni mtihani. Sasa nimuone mwana Simba anaenda kununua jezi mpya, alafu aivae tarehe 16 tukutane pale. Make msiwaze Simba Day tu. Ukinunua jezi ya Simba mpya, uwaze pia na tarehe 16 kuna ngao ya hisani, unakutana na Yanga ya Pacome Zouzoua, Yanga ya Mohamed Doumbia. Nyinyi wana Simba na waeleza hadharani, wana Yanga najua tunanunua jezi mpya, tunaenda wiki ya mwananchi. Tukimaliza wiki ya mwananchi, tunamtaka mai wetu pale tukamshone, tuvae jezi zetu mtaani vizuri. Jezi mimi mwenyewe Godi Yanga nitakuwa nazo kwa sababu nimeshalipia, nitakuwa na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote unaoona usumbufu kuipata jezi, nicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii. Jezi nitakuwa nayo, lakini duka la club jezi zipo, makao makuu jezi zinapatikana 24 hours. Mzigo kesho unazinduliwa saa 6 mchana. Kosa wewe sasa uone, ukishakosa jezi ya Yanga, Yanga imemfunga Simba, unavaa nini? Unavaa jezi ya zamani wakati uzi mpya upo. Jamani, asanteni.